Jambo jingine linalothibitisha kwamba tutafufuliwa na yakini itaongezeka ni kule kuanzishwa. Kuanzishwa ni dalili ya kurejeshwa. Albad'u dalilun ala al-i'ada. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatupo. Ulimwengu umejaa maajabu jamani. Kama hasa kuna maajabu ya kuzungumzwa mara kwa mara ni maajabu yaliyo katika dunia aliyoyafanya Allah. Angalia alivyoumba dume na jike. Mwanamume ana sauti ya kiume, mwanamke ana sauti ya kike. Kaweka nini kwenye koo ya kike itoke sauti ya kike na kwenye koo ya mwanamume itoe sauti ya kiume? Simba dume aote manyoya, jike asiote. Na dume na jike kaumba katika wanyama, vijidudu, ndege, samaki, wanadamu mpaka majini. Hawa viumbe mbalimbali aliwaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yanathibitisha kwamba ni muweza. Kwa hiyo kama alivyoanzisha atarejesha. Tulikuwa hatupo eti. Akatuanzisha, ina maana ya kwamba iko siku ataturejesha. Kinachohitajika hapo ndugu zangu Waislamu ni maandalizi. Maandalizi ya hiyo siku. Si leo tumeamka tumeingia kwenye siku mpya hii, roho zimerejea kwenye viwiliwili, tumejikuta tunaonana hapa sasa hivi. Ina maana kwamba tutaonana kama hivi baada ya kufufuliwa. Wanadamu wataonana bwana. Tena tokea Adam mpaka kiumbe wa mwisho atakuwepo siku hiyo. Sasa labda tujiulize jambo moja, lini hicho kiyama? Na ndo suala aliloliuliza sahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, kiyama ni lini? Lakini kwa sababu si jambo kubwa kama itakuwa sisi tunajiuliza, hata sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ma a'adadta laha, umekiandalia nini kiyama? Muhimu si kujua lini, muhimu ni kujua umeandaa kitu gani. Lini hakuna anayejua zaidi ya Allah. Kiyama kitakuwa ni Ijumaa ipi? Hilo liko kwenye siri ya Allah. Lakini umeandaa nini? Yule sahaba aliambiwa ma a'adadta laha, umekiandalia nini kiyama? Akasema ma a'adadtu laha kathira salatin wala siyam walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Mimi kiyama sijakiandalia sala nyingi wala funga nyingi, lakini ninampenda Allah na mtume wake. Imani kubwa hiyo imemfanya anampenda Allah na mtume wake, na masahaba walimpenda Allah na mtume kuliko watoto wao, kuliko wake zao, kuliko familia zao, bali kuliko hata nafsi zao. Yaani mtu ile nafsi yake haipendi kuliko ampendavyo Allah na mtume wake. Kwa hiyo sahaba aliposema nimeandaa hilo, nampenda Allah na mtume wake, mtume akamwambia anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na uwapendao siku ya Kiyama. Umempenda mtume utakuwa naye, ina maana unaenda janna, utakuwa na hao. Na sisi tuikuze imani yetu mpaka Allah na mtume wake tumpende zaidi kuliko chochote katika dunia hii. Tumeamka tujue tutafufuliwa. Kama tutafufuliwa, basi tujiandae, kwa sababu kuna maisha mapya ya milele yasiyokuwa na mwisho ya kifalme kwa wale waliojiandaa, na ufalme wenyewe mkubwa, kwa sababu Allah anasema wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, utakapoangalia huko katika janna utaona neema na ufalme mkubwa. Ufalme wa peponi hauna jambo la kuzeeka wala kufa wala kurithiwa ufalme. Sasa hivi katika wafalme wa dunia wa Kiarabu kuna mtu anaitwa waliyul ahdi. Ukimwona mtu anaitwa waliyul ahdi, maanake ni yule ambaye anasubiria afe mfalme tu akae yeye, ndio waliyul ahdi, shatayarishwa sasa. Sasa basi, kama ni hivyo, ufalme wa kusubiriana kwamba siku ukionja mauti ukapata maumivu yako ya kufa na napata mimi starehe yangu ya kurithi ufalme. Yaani maumivu ya huyu ndio starehe ya huyu. Huyu ndo anaenda kwenye mchanga huyu, anaacha familia huyu, tani za mchanga zitakajua mwili wake, hamuoni tena mke na watoto. Makutano ni maisha mapya ya akhira, lakini ana waliul ahdi wake, anasubiria arithi ufalme. Duniani ni maisha ya upungufu upungufu. Akhira ufalme wako haurithiwi na mwingine, kwa sababu hufi, huzeeki.
Tumuombeni sana Allah tupe janna, na tumuombeni sana Allah tulinde na jahannam. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema atakayemuomba Allah janna amuingize janna mara tatu, na riwaya nyingine imekuja mara saba, na zote riwaya mbili zimethibiti, ila ya mara saba ina nguvu zaidi. Atakayemwomba Allah amuingize janna mara saba, janna nayo inamwambia Allah, Mola wangu, mja wako kakuomba umuingize ndani yangu, basi muingize. Janna inaomba hivyo. Na atakayemwomba Allah mara saba Allah amlinde na jahannam, basi na jahannam nayo inamuomba Allah ikimwambia, Mola wangu mlezi, mja wako fulani ametaka umlinde usimuingize ndani yangu, basi usimuingize. Jahannam ina huruma na Muislamu anayeomba dua hiyo katika maisha ya dunia, lakini haina huruma tena akhera kwa atakayeingizwa ndani yake. Itambabua na itakuwa ina hamu imuumize kwa ajili tu ya kumridhisha Mola wake jahannam hiyo. Kwa hiyo hii ni fursa na nafasi muhimu ya kuiongeza imani yetu juu ya kufufuliwa. Watu wanachunga afya zao duniani, sahaba walichunga zaidi imani zao. Yani sahaba anaichunga imani kila siku, anaiangalia imani yangu iko pale pale au inapanda, sababu anafanya juhudi ipande kila siku, ucha Mungu wake uongezeke kila siku, amali zake ziongezeke kila siku. Na kawaida imani na matendo mema pana mahusiano hapa. Imani ikidhoofika na matendo yanadhoofika. Imani ikipata uimara na matendo mema yanapata uimara. Gari haiendi bila petroli. Basi imani ikiwa ndogo huwezi kusali salatul fajri kwa jamaa. Imani ikiwa ndogo huwezi kufunga Jumatatu na Alhamis. Imani ikiwa ndogo huwezi kujizuia kusengenya. Imani ikiwa ndogo huwezi kufanya amali mbalimbali za kheri. Kwa kutenda mema kuna kuwa kugumu na kuepuka maasi kuna kuwa kugumu. Iman kadiri inavyokuwa, imani ya mwanadamu ikikua, basi uchamungu wake unaongezeka. Kwa kuna mahusiano baina ya imani iliyo ndani ya moyo na amali za nje hizi. Imani inafika mahala haimpi mtu nafasi kuipoteza hata dakika. Kwa sababu anaamini nitafufuliwa na akhira iko karibu, kwa ataitumia fursa kwa ajili ya dhikri na amali. Namalizia kwa ile aya moja ambayo Allah aliwaambia nayo aya hiyo kufar. Anasema hivi, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu. Kufar walijidai kwamba hawatofufuliwa, na ndio kweli wao wanaona hakuna kufufuliwa, hakuna maisha mapya, ndio maana wanacheza, wanafanya maasi. Na mpaka leo baadhi yao wanaona hakuna kufufuliwa, na ndio wengi hao. Allah anasema kul bala wa rabbi, waambie hivi ya Rasulullah, na apa kwa jina la Mola wangu, latub'athunna, mutafufuliwa, thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha wallahi mtaelezwa yote mlioyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo kwa Allah ni jepesi mno. Kukufufueni ni jambo jepesi. Viapo hivyo vimekuja katika Qur'an kwamba kufufuliwa ni haki. Kwa hiyo na sisi tuiongeze imani hiyo, tuiongeze yakini hiyo, na ili yakini ya kufufuliwa kila siku iwe inapanda, akhira kila siku iwe karibu na nyoyo zetu, ili tujiandae nayo. Ndio vikao vya dawa na vya imani na vya ilmu kama hivi tunavihitaji mara kwa mara, bali kila siku. Vipi tutaongeza muda katika haya ili imani yetu izidi kuongezeka? Hilo ndo la kufikiria, kama wanavyofikiria watu kila siku waongeze miradi ya kukuza uchumi wao, kukuza maisha yao na vipato vyao, basi sisi tufikirie kila siku kuongeza muda kwa ajili ya kuichuma imani yetu na akhira yetu na ongezeko la utajiri wetu na ufalme wetu peponi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Salim Zanzibar, nuru ya imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, maa salama.